Katika ulimwengu wa mapenzi na mahusiano. Tunaingia katika ulimwengu wa mapenzi na mahusiano. Leo katika ulimwengu wa mapenzi na mahusiano niko na swali msikilizaji. Katika ulimwengu wa mapenzi na mahusiano niko na swali. Nikisema swali unasema swalika. Swali hivyo namna hiyo. Sasa kuna ishu ambayo inatembea sana, kuna ishu ambayo inatembea sana katika mitandao. Mimi naomba nikuulize swali msikilizaji. Ukiwa na mpenzi, kwa mfano kuna mpenzi pale, umemjengea nyumba pale, umemnunulia gari, umemnunulia pikipiki, umemfungulia biashara pale, ni mpenzi wako huyu, eh? Umemfanyia kila kitu, umemwekea biashara kubwa pale, umemnunulia gari, pikipiki, nyumba umemjengea pale nzuri, kila kitu umemfanyia kizuri pale, eh? Alafu mmekuja kuachana na huyu mpenzi. Baada ya kumfanyia mambo yote, yuko na yale mambo yote ambayo umemfanyia, ako na hizo magari, ako na pikipiki, ako na mashamba, ako na nini, kila kitu, biashara yuko nayo pale. Mkiachana na huyu mpenzi huyu, aamue kuondoka, aseme anaenda, na wewe uamue, kwa sababu ameamua anaondoka, anaenda, kwa sababu amesema sikutaki tena, kwa sababu amesema sikupendi tena, umenikosea. Hatukatai sisi wanaume, labda sisi ndo tumekosea kabisa. Uko na mpenzi pale, bahati mbaya tu, shetani alipita tu kidogo ukamcheat. Bahati mbaya, mimi nasema tu bahati mbaya, ukamcheat, akakasirika, eti akajam, eti anajam, anajam. Wewe imagine umemjengea nyumba, umemfungulia biashara pale, ako na gari pale, ako na nduthi pale, alafu anajam. Akijam, baada ya wewe umemfanyia mambo yote na wewe kweli umemcheat, anaamua kuambia kwamba sikutaki, sikupendi tena, anaamua kuondoka. Mimi nataka nikuulize msikilizaji, wewe ukiamua kuchukua vitu zako, ukiamua kuchukua gari lako, nyumba yako, kiwanja chako, biashara yako, kama mtoto wa kiume, ukiamua kuchukua, je, utakuwa umefanya jambo la sawa ama utakuwa haujafanya jambo la sawa? Nimekuuliza swali rahisi, swali lepesi. Uko katika mahusiano na mpenzi wako, umemfanyia mambo mengi sana, umemnunulia gari, umemnunulia pikipiki, umemfungulia biashara, umemjengea nyumba, umemfanyia kila kitu. Kama ni wale wa social media, wale wa online, umemfungulia YouTube kutoka subscriber mmoja mpaka subscriber 200,000 na alafu umeachana, umeamua kuchukua zile handle zote za social media pale. Shamba umeamua kuchukua shamba lako kwa sababu amekwambia sikutaki. Kama mtu wa kiume, biashara umefika pale ukafunga mlango, bidhaa zote ziko pale ukaamua kuzichukua. Pikipiki ukaenda ukachukua pikipiki yako. Mimi nataka niulize, je, ukiachana naye wewe unaweza achana na mtu kweli umwachie shamba? Eti sikutaki alafu unamwachia shamba. Shamba, shamba. Hey, hapana. Mimi nauliza swali pale. Je, ukichukua vile vitu vyako kuna makosa kweli pale? Ukichukua vitu vyako kuna makosa? Si ashasema hakutaki. Ashasema kama umenisaliti, umenichiti. Ashasema umenichiti. Mimi nauliza tu jamani. Nauliza. Nikiamua kuchukua vitu vyangu kama mtoto wa kiume, je, ni sawa? Niambie pale msikilizaji kwa 0714 193774, 0714 193774. Hiyo ndio nambari ya SMS pale. Piga simu pale kwa 0798 13 1924, 0798 13 1924. Tuma jumbe fupi pale kwa 0714 193774. Niseme nisiseme? Hello Kididi. Hello. Mambo vipi? Bana, huyo ndugu yangu kutoka nchini Tanzania pale 255.
Kasala baba yule, Sadiki baba yule, Shukuru baba yule.
Kazini zawadi mkononi kaleta nuko.